Sura 9:10.
9:10 kitabu cha Mhubiri.
Kwa wale ambao hawanifahamu au watufahamu, sisi ni kanisa la Yesu Kristo, EJC en sigle. Mimi hapa nasimama hapa ni mchungaji Matendo Philip Esai au Pasteur Matendo Philip Esai. Niko mpashaji wa, sio kwa ajili ambaye amelala. Najua jamaa tuambia saa 9 ndio programu ya mazishi. Tukianza saa 9 tafika hata saa 10 na kuendelea kule vile. Kumbe tuwai ule muda ambao walituambia. Soma pale.
9:10 kitabu cha Mhubiri.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Amen.
Amen.
Mhubiri anasema kwamba lolote mkono wako utakufanya ulifanye. Kwa sababu hapana kazi, hapana shauri, hapana maarifa huko kuzimu mahali unapokwenda. Mwanadamu wote ambaye anajua kama atakufa siku moja atakuwa mdunia. Shauri ndio hii ambayo mhubiri alitupea kwamba kila kitu ambacho tunataka kukifanya tukifanye wakati tungali mazima. Kama ni kusoma, soma. Upate licence, uwe hata professeur ordinaire wakati ungali mzima. Wakati ungali mzima ni muda yenye haupashi kuiperdre. Kila shua ambao unachagua kuifanya, uifanye uko mzima. Usiku na kufa hakuna kitu tutafanyaka. Hata hapa baseme to ya dolari nashuka inakuwa 1000 francs. Sere hapa ile habari yetu tena juu. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Watakuwa na fedha hiyo ni banani benye bako nini bazima. Oto ya dolari inapanda inakuwa 1 dolari inafika 10,000 francs. Yeye ile affaire yeye tena juu. Amena.
Amen.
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 Ndio maana tunaona kwamba kila kitu ambacho unataka kukifanya tukifanye tungaliki bazima. Tukifanye pumzi ingaliki ndani mwetu. Jumkaburi hamna grade. Uko colonel ni kudunia, general kudunia, pasteur kudunia. Mule mkaburi hakuna magrade. Amen.
Amen.
Hakuna nini? Magrade. Shetani anapofusha watu macho wasione, wasitafute maisha ya milele. Anadistrae watu kudunia na habari ya kudunia. Tunaona pasai kuna mtu analia, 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 kuulie kwa mabaya, ila ulie kama vile Mkristo. Amena.
Amen.
Oh, silie, usimfungie njia, alia hata mtungi ya machozi. Kama alikufa katika Kristo atakwenda, na kama alikufa katika dhambi hata usilie ataenda fasi. Amen.
Amen.
Yaani maamuzi ya mtu ni mtu angali mzima. Ndio jamulie. Ile maombi bakia maombi asema wewe uende salama. Donc ile tu iko tu ni kufurahisha. Ni kufurahisha tu batu tu ende salama. Oh, Mungu mpokee. Mungu ampokee. Wewe ndio utapangia Mungu ampokee. Amen.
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 Mungu yeye anapo pale pale unakata tu kamba pa. Habari ya kia kubatu yeye asha kutia nafasi yako. Kama alikuwa muwaki kushende kala nafasi takatifu. Na kama alikuwa mwenye dhambi kule kwa sara. Jina la Bwana sifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshangilie Yesu Kristo.
Anastahili sana.
Na ndio maana hapana distraction. Mwi dunia hapana kuishi distraction. Ayubu anasema kwamba mwanaume yote ambaye azaliwa nani na mwanamke mwenye siku chache. Na ndani ya hizo siku mnajua nini? Tabu. Ndio maana wakati mtoto anapozaliwa analiaka. Kwa sababu analia aseme ni bien analia. Masumbufu ya dunia yenye anakuja ndani. Fasi kwenye batakuchukia hauna magumu na mtu. Batakutukana mlozi na urogaki. Sana dunia leo mtu takizeeka tu mlozi. Ndaisha kuwa wewe mwenye uko na sura ya kunyoroka iko siku ndani yako tufanye nini itakuja maka hivi. Atakutaka na mlozi. Nibambie ba jeune garçon. Mtapeleka hukumu kubwa mbele za Mungu. Mungu bapesi mlozi piga majiwe. Mlozi leta barebele wanakuja wanamuua.
Bya mingi ma conflits zenye ziko mafamii. Bengine tokana na mashamba de prière. Alienda kule kwa maombi, banamtabiria mama kwa mlozi, anakaa vimba sasa kipulizo. Mwombaji alimwambia laimeni kuja pai pai isaimen ti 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 ti. Bwana Mungu anasema mama kwa ndo mlozi ipaimen kutsese assignment. Angalisho. Angalisho naye. Kama fulani nani? Nakwambia hii mwaka utamaliza. Dada anakuya na vimba. Mama anamwambia muya muya abe abe mbona mbele kwa wewe andika mzuri mashamba de prière. Amen.
Amen.
Bale bakamuchape bashaka fungula mashamba de prière. Biblia bako nazo kwa mikono. Bana frappe batu leo na bana kula batu mapesa surtout hapa nikisema bama watakozika. Bile bidada venye mseka mashauri kwa nyumba yao. Bali bishauri kusikia yake. Sasa wakati sasa unakala muda mrefu wapate wakwambia ulifuma na la mwisho matokeo nyumba na mkosi. Na sasa muombaji akombee. Anakuponda franga, anakukula franga, wewe akusukule mikoshi, akusukule mikoshi. Ni kwamba dawa tu moja ya kutosha mikoshi ni kuwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu Kristo.
Anastahili milele.
Kuikala mu Yesu. Uko naangalia mtu anashika wewe peke Bwana alikuwa anakuambia chérie je t'aime chérie. Anakutia mnyumba sasa. Sasa alikupenda. Wewe peke uandie hapo paka Bwana anakuchukia, unaweza kuconflict na mama mkwe, paka kwa wafumu na waombaji. Ole wako. Yesu yuko anakuya. Ba jeune garçon, attention kwa mwepesi. Kuchukua jiwe na piga mtu asije ni mlozi. Hukumu ya Mungu inakuya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya kila kitu mkono wako wa kuume unataka kufanya wakati kwa mzima. Hapana kujipunja mpeshi. Sasa mtu asema oh mie oh niko na deux femmes trois femmes. Hapana, ongeza kuwa na 100 femmes. Kuwa hata na 1000 femmes ina problem. Juana hukumu wake kwa wenyewe ulipitia ndani. Angalia Ufunuo 22:10. Unawazia hata makanisa ya puye watu muzambi. Amena.
Amen.
Ye Mungu yeye anakwambia wewe uko libre. Hata bakulele ye Mungu anambia uko libre, fanya vile utafanya wewe peke. Soma pale vile.
Ufunuo
22 Ndio.
11 yake. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu.
Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Mwenye uchafu Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Kama unadhulumu 1000 francs, dhulumu 1 million. Amen.
Amen.
Pora kisi vile bakopesa Kongole bako bana pora Kongo. Na huyu pore vile vile. Amen.
Amen.
Sasa wewe tu uende hukumiwa juu ulipora 10 dollars 20 dollars. Supore mamilioni na wewe. Shuka pale chini.
Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, Na mwenye haki na azidi kufanya haki.
Mwenye uchafu kuwa mchafu. Mwenye haki Kama uko mzambi yako hapana kujipunja. Amena.
Amen.
Jeune garçon nikwambie, acha nikwambie, dunia leo bana mke babako babei ya bure. Kuko ba 500 francs bako. Kuko ba 1000 francs bako. Ba $1 na babure bako. We kama ni yani bote peleka tu. We peleka hapana kujipunja. Amena.
Amen.
Uko na zini limo ya kumwezi mara pili kumwaka. Afu enda hukumiwe na wamubwate kila siku. Sina watu waandike tu na wewe hapa bwate.
Amen.
Amena.
Amen.
Situ bamalaya ya kunyumba mnisikie. Bamalaya ya kunyumba mnisikie. Mfungue tu makishe. Panga nyumba utalipa tu bien hata kushinda ya $20 utapata kishe. Soyez les bienvenus. Tuende hukumiwe kuzambi zako zenyewe zenyewe ulifanyaka. Amen amen.
Amen.
Amen amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili milele.
Shangilia Yesu mara tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hukumu mdhambi. Oni mimi hapa hivi. Ukiambia nihubiri injili kuona Caesar mpaka magharibi ndahubiri. Ndio kazi yenye Mungu alinitia. Sina boga nayo, sina ya nayo, ikibidi kuambia ndaambia kila mtu kisi Mungu ananiambia niwaambie.
Amen.
Nazania kama mimi nitakusikia. Mimi ni kwa mizirima.
Tuambie yote baba.
Nikwambia kama ukikufa kwa mizirima unaenda jehanamu. Sasa kuogopa. Nikwambia ni kweli ukikufa huko shehe na unaenda kumoto milele.
Ndio.
Amen.
Nakwambia tu. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hapana kujipunja mpeshe. Zambi yako wikoge, wikoge, wikoge bien. Haleluya.
Amen.
Amuko mnaona baba nani? Bariana banani wote miziki wanacheza bako tuni. Banavala bule kwa hivi. Sasa wewe unavala ishipa bado. Snow vale tu silipe tu wazi utembee wazi.
Sinjo.
Amena.
Amen.
Sasa unajipunjia nini? Wenzako bako wazi. Bana Biblia zata wazi. Wewe tu bana enda kwanza unajipunja, unafanya nini kikwembe ukifika kule chini ya makono ndio unafanya nini? Unafanya kikwembe. Acha kujidanganya. Wewe tu kwa tu nini? Wazi. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mnakwazika. Mnakwazika. Unajua mbele ya kukula chakula unataka nini kwanza? Maji ya kunywa ile déjeuner. Sasa mrepas du midi sasa. Haleluya.
Amen.
Luka 18:8.
18:8, kitabu cha Luka.
Twende pale.
Na kisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Niwaambia una mimi siaya. Hata myale hapa hapa mkue milioni na milioni ndasema tu. Twende.
Nawaambia atawapatia haki mbio, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Atawapatia haki mbio, atakapokuja mwana wa Adamu, je, Kristo atakapokuja kunyakua kanisa lake atakuta imani mdunia? Amen.
Amen.
Ndo swali leo, tembea nayo. Yesu atakapokuja kunyakua kanisa lake atakuta imani katika dunia? Jina la Bwana sifiwe.
Amen.
Leo kila dini iko na imani yake. Nikwambie, hatuendi mbingu kwa imani ya dini, twenda mbingu kwa imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usidhani ya kwamba utaenda mbingu juu ya imani yako. Imani Yesu alisema ni imani gani? Atakapokuja atakuta kweli imani dunia? Maana unaona dunia leo gisiko. Amen.
Amen.
Dunia leo inaharibika. Na usione leo madini juu ziko za mingi, bafrapere ndo tikitiki. Wanataka andika kanisa la Mungu aliye hai, unaingia ndani. Ya, ndio kanisa la Mungu aliye hai. Vinakufa. Yesu yuko anakuja. Amen, amen.
Amen.
Atakuta kweli watu wako muimani ya kweli. Timotheo wa pili 4:1 yake.
Kitabu cha Timotheo wa pili 4:1.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe.
Nami inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake.
Ndiyo. Ndiyo. Mwatahukumu walio hai na waliokufa ni nani? Ni Yesu Kristo. Wewe usikie mwenye uko unampinga Yesu. Amena.
Amen.
Kama haukufi ndani ya Yesu Kristo, mwatahukumu ni Yesu Kristo.
Ndio.
Muamali hata kusemea yake. Amena.
Amen.
Fanya ima ukufe ndani ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Oh, ala wa kibao, ala wa kibao na ala ni motoni.
Ndio.
Kufa ndani ya Yesu Kristo.
Ndio.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Napatia hata namba ya simu, tunahubiri hata sehemu zote. Amena.
Amen.
Na matakuwa hata uende ufikishe hii habari kwa shehe. Mimi bwana niko namu nifanye débat na bashehe wote Uvira mzima, tukapa simu na Qur'an na Biblia. Tuoneshe wazi. Amjue Yesu Kristo. Shuka chini.
Naam, inashuka inasema, na kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake lihubiri neno, Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno. Shuka pale.
Karipia, Kemea, Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia. Kemea. Twende.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Utakuja wakati Watu watakataa mafundisho yenye nini? Uzima. Twende pale.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe,
Ila. Kwa kufuata tamaa zao wenyewe,
watajipatia walimu wengi.
Siku za mwisho ambazo leo tunaziishi, Biblia inasema ya kwamba watu watakataa mafundisho. Mafundisho gani? Ya uzima. Watajipatia walimu wengi kwa kuwa wana masikio gani? Ya kuwasha. Watu watakuwa na masikio gani? Ya kuwasha. Ukweli wa Mungu siku za mwisho, watu hawatapenda tena kusikia ukweli wa Mungu. Wanataka injili za kuwadanganya. Ukihubiri injili ya uzima unakuwa adui wao. Na ndio dunia leo gisi vile leo tunatembea. Walimu wengi. Sasa gisi hivi balifungula centre théologique. Masomo ya theologie. Ba mingi wanasema kama ile theologie ni kwenda batu wajifunze wajue neno la Mungu. Et pourtant ni système satanique mdunia leo. Watu wanapotea wako wapi masomo ya theologie. Benye wanapoteza dunia leo ni bale ba basoma nini? Theolojia.
Amen.
Amen.
Unakuta un licencié en théologie, miaka en théologie, docteur en théologie, iko na kweli ekuta Biblia mzima hakuna fasi mtume nabii aliwezaka shirika nini Noeli. Amen.
Amen.
Hakuna. Mebale bale wa théologie wenye mnaaminia anawaambia hapana, msherekee wapi wakasherekea Noeli? Hakuna, napita hapo. Amen.
Amen.
Wale wale wa teolojia wanawaambia kwamba yani parite ingie mkanisa, mwanamke akuwe na 50% vile vile na sisi vile vile wanaume ngapi? 50% parite. Nikwambie kama unaingia mkanisa yenye na encourage parite, toka. Hakuna siku mwanamke ameweka sawa nani na mwanaume. Na ndio maana mjengi mzuri mafua ya kwenu.
Kabisa.
Mshaka baba mabega wanataka kukosa nani na bwana yako huko mlaana. Kila mwanamke mwenye ajisumbete kumeweka hivi iko chini ya laana.
Amina.
Ndio maana bwana yako alioa na tena akaongeza mwingine, tena akaongeza mwingine, wewe peke mentality yako kufa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sikia Mwanzo 3:16.
Kitabu cha Mwanzo 3:16. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Twende pale.
Iko wazi inasema. Akamwambia mwanamke, hakika nitazidishia uchungu wako, na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto.
Akamwambia mwanamke, hakika nitaongeza uchungu wako kuzaa kwako, Shuka pale.
Hata hivyo, hamu yako,
Hata hivyo, kutaka kwako,
kutaka kwako kutakuwa kwa mumeo.
Amen.
Amen.
Yaani unaposoma Kiswahili ya Kongo, kutaka kwako toka nani? Kwa mume wako.
Naye atakutawala.
Naye Mwanaume lazima atawala nani? Mwanamke. Lakini leo wanawake hamkubali tena. Amen.
Amen.
Makanisani mnakwenda vitambaa mkichwa, vitambaa ya kwanza. Obora bwana yake amzarau kitambaa sasa mkichwa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili sana.
Yaani kila mwanamke asiyekuwa na heshima kwa mume wake hana nafasi ya mbingu atendaka. Hata ushinda unaomba, ushinda unaomba namna gani, mbingu atendaka. Ndio maana leo mlifika mpaka mti wangu cha kujitia mapasteri mwanamke. Wapi Biblia mnakalaka hiyo pasteri mwanamke?
Hakuna.
Yesu alisema je, atakuta imani dunia? Yesu aliacha mitume ngapi? 12. Niambie wapi Yesu katia mtume mwanamke? Wapi?
Hakuna.
Amena.
Amen.
Shindano sasa ingia mzuri mzuri, dawa mzuri pia. Amena.
Amen.
Timotheo wa kwanza 2:11 yetu.
2:11 Timotheo wa kwanza.
Amen.
Na isoma kwa jina la Yesu Kristo.
Tulieni hapa tukutia kwaya ndo haya mafundisho hapa tukuwafundisha. Sikia hizi nyimbo ziko zinapigwa hapa. Amen. Twende pale.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
Mwanamke ajifunze katika utulivu. Kama uko kwa mwanamke ambaye unaacha kwenda mbingu, tulia hapo. Ukitaka fujo wewe jana mwenye kwako. Twende.
Akitii kwa kila namna.
Akitii kwa kila namna.
Simpi.
Ndio maana leo mko mwanamke leo baba yako na malana, unakuta kwenye kuka kwa wanaume na baba tena kale obora kale kufa bonge tu. Njia ya kabambi haya kwa bonge. Mko mlaana, sisi baba tata leo mtahukumiwa. Shika chini.
Inashuka nasema, simpi mwanamke, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, wala kutawala mwanamume,
Simpi mwanamke, Twende pale. Ruhusa ya kufundisha wala kutawala nani? Mwanaume.
Bali awe msikivu.
Sasa wewe unakamata roda unamtia mbele pastor. Mbele anza kuanza kufundisha. Miriam pastor. Wapi Yesu akamtaka mwanamke akamtia mtume?
Hakuna.
Akamtia kule mbele.
Hakuna.
Ili venye mnajenga jenga asema kanisa ni zingine manganda.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ujikuta kanisa ambayo mwanamke ni pastor, mwe wote ndani mko chini ya laana.
Kabisa.
Mwanamke hawezi kuwa pastor wa kanisa.
Ndio.
Kama atafundisha atulie afundishwe. Amena.
Amen.
Yaani na kama atafundisha nani? Afundishe wenzake na nani wakina mama awape mashauri Tito de Trois. Maandiko.
Tito de Trois.
Lakini mtasikia mshaka kunywa twende pale vile.
Inasema Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa ukamilifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutamani mvinyo nyingi, bali wanaofundisha yaliyo mema, ili wawatumie wanawake vijana akili,
Mshaka kunywa madini. Twende. Twende pale. Twende pale. Twende pale. Ili wafanye nini?
Wawatie vijana akili.
Wawatie. Ili wafundishe nini? Wewe wale gani vijana kuwa na akili shuka.
Wawapende waume zao.
Kazi yenye wako nayo wakina mama wa mama washauri, washaurie bale bajeni pia wenyewe baliolewa bakawaza ya kwamba bunyumba ni masiri. Kisi vile mseri aliona wanampiga wanamfukuza afa anarudia. Naye akawaza na vile vile atampiga atarudia, wamuonesha pana bunyumba baba mzuri.
Ndio kazi bale banani ba mama bale babashaurie bakina dada bale benye bangaliki ba nouveau marié. Shuka chini.
Kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kiasi,
Wajue kupenda watoto wao Jukuko wanamke wenye habana hata muru na banani watoto yao. Mali ya bwana bora ipore yaribishe watoto yao wanasumbuka. Baba wanamke bako. Musikia, shuka chini.
Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, Kufanya kazi nyumbani kwao.
Kuwa safi. Kuko wanamke bichafu. Kama ndio mtoto yote ni wapi chini ya kitanda. Huko na ingia napiga. Unasema kama si bako hapa mpodo ni wa kwanza. Amena.
Amen.
Mpodo ni wa kwanza. Lakini sikwambia kama uko mchafu. Bengine unaona bana mtu bakolewa bashaka na madred mkichwa we. Uko bana mtu kolewa we. Akomertia atakolewa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na pesa za kujipamba ya Mkristo si kwamba wewe ukamate mauwanja utie kumidomo na kosa vile ambulance na po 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 po. Bana mke siku za mwisho. Uko mnangojea Mwanamke alikuwa mweusi shasha kwa nani pe.
kabisa.
Baba mmoja shasha kwa nani maana hesabu kasi. Sasa ili nguruwe mafuta nguruwe. Ndio produit kwa mingi. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shangaa Yesu Kristo.
Anastahili milele yote.
Haleluya.
Amen.
Shangaa mara tena Yesu Kristo.
Amen.
Tunapenda leo kukilia kwa sere yetu. Kuko mtu mmoja ambaye atapokea Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mwenyewe atamjua Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yeye tayari kazi yake alimaliza. Haleluya.
Amen.
Kazi inabakia ni wewe na mimi sasa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ile mauwanja uwanja makiki unakata wewe unakurishia Mungu utaenda kumoto.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wengine amsikia ta na pua na tobola. Nilisikia na tobola ilikuwa alama ya watumwa.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Huko mtumwa. Kama uliwezeka kutobola upagani, Yesu akusamehe, ulikuwa ujui. Mimi hapana leo unajua tena unafanya na tobola huko chini ya laana. Sema amen.
Amen.
Ukitaka kusema hata yake. Amen. Kweli Mungu anasikia.